Kwa kiasi kikubwa sana ndani ya bunge, hakuna asiofahamu hapa, si ndio jamani? Uongo kweli? Nilipambana sana ndani ya bunge, nikapambana nje ya bunge, nikawaeleza kabla ya bunge, wakati wa kampeni niliwaeleza kwamba ni lazima tufufue mji wa Mikindani, kwa sababu nimetembea Tanzania mzima, nimekuta maeneo ambayo hakuna vivutio vya utalii kama ilivyo Mikindani, mji mkongwe huu. Ukienda kule Kaole Bagamoyo kuna kichekesho kitupu, lakini serikali kwa sababu imeamua kuwekeza, imeamua kutangaza, leo hii watalii wanamiminika kwenda kule Kaole Bagamoyo kwenda kuangalia kaburi la wapenda nao, kaburi la wapenda nao. Yaani ukienda pale Kaole, ndugu zangu, wanafunzi wote wa vyuo vikuu Tanzania wanaenda pale, unaenda unaacha pale shilingi 5,000 ukifika. Watalii kibao, unaambiwa hapa kuna kaburi la wapenda nao. Walikuwa wanasafiri, maji yakapindua chombo chao, mke na mume wakavutwa mpaka pale, wakazikwa pale kwenye msikiti pembeni. Kwa hiyo kuna kaburi, watu wanaenda kuangalia ile kaburi. Mikindani tuna makaburi yale zaidi ya 20 na ya muda mrefu kuliko yale. Nikazungumza wakati wa kampeni, nikazungumza ndani ya bunge, na baada ya swali la gesi la manufaa ya gesi Mtwara, swali lililofuata ilikuwa ni mji wa Mikindani. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaambie kwamba mapambano yale yakazaa kile kilichotokea pale tarehe 6. Na kwa kuwa serikali inaundwa na mihimili mitatu, muhimili wa kwanza watendaji, muhimili wa pili ni hawa magereza, polisi na mahakama, muhimili wa tatu ni bunge. Kwa hiyo mimi mbunge ni sehemu ya serikali. Uache kumsumbua mbunge na kumzuia mbunge kuwahutubia wananchi, hiyo haikubaliki kamwe. Haki sawa kwa nani? Kwa hiyo kilichotokea pale, ndugu zangu, nikamuuliza mkuu wa mkoa, na mheshimu sana mkuu wa mkoa, mbona ratiba, mbona hujanipa nafasi ya kuzungumza hapa? Na hawa ni wananchi wangu, mimi ndio mbunge wa jimbo. Pale pale nilimuuliza kwenye mkutano wa hadhara, kwa sababu mimi sio mnafiki, sio mnafiki, sawa jamani. Nikamuuliza, alichojibu aliniambia, ndo tumepanga hivyo, tumempa meya, meya ni wa chama chako. Nikamwambia meya ana nafasi yake na mimi ni mbunge wa jimbo, mimi nimechaguliwa na wananchi hawa, wanataka wanisikie. Haki sawa kwa nani? Nikamwambia mheshimiwa mkuu wa mkoa, na sijawahi kumvunjia heshima huyu. Nilishangaa sana ndugu zangu, nilishangaa sana. Lazima mshangao huu niwaeleze wenyewe wanamtwara. Nilishangaa sana kwa kweli. Mtu unayemheshimu yeye anakuvunjia heshima mbele za watu, haikubaliki. Kwa hiyo nikamwambia, akaniambia bwana basi kama ndio hivyo hivyo hiyo ilivyotokea basi kama hujaridhika basi. Nikamwambia hapana, mimi ni kiongozi, nimechaguliwa na wananchi hawa. Nikamweleza mheshimiwa mkuu wa mkoa, ndugu zangu. Tukatoka pale tukaenda kwenye kikao kule Odiboma kule ndani, kiwa mimi waziri, Mheshimiwa Asunga, mkuu wa mkoa, mheshimiwa mkuu wa wilaya, wote na wengine, na wanaita kamati ya siasa. Kianza sasa si siasa ya chama gani? Kwa sababu ile swala wanamtwara waitakiwa kama ni kamati ya siasa kuwe na kamati ya CCM, kamati ya kafu, zote ziwepo pale. Nikashangaa kuna kamati ya siasa moja tu. Swala la maendeleo la wanamtwara wote bila kujali itikadi za vyama. Nikamwambia mheshimiwa, nakushukuru sana Mheshimiwa Asunga, naibu waziri wa maliasili na utalii, ambaye umekuja kumwakilisha Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye hajawahi kutuvunjia heshima wanamtwara hata siku moja. Uongo kweli? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Joseph Magufuli hajawahi kutuvunjia heshima Mtwara. Amenisimamisha alipokuja hapa Mtwara zaidi ya mara mbili, kule bandarini pale National Housing pale leo akanisimamisha kwenye uwanja wa Mashujaa mara tatu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wewe unanizuia kuzungumza na wananchi wangu, sheria hiyo unaitoa wapi? Haki sawa kwa nani? Nikamwambia mkuu wa mkoa mbele ya waziri, nikamwambia kilichofanywa leo sijaridhika kabisa, na huku nikuvunjiana heshima. Wanamtwara tumeacha machafuko, tumechagua chaguo bora, ndio maana Mtwara kuna amani na utulivu na maendeleo yanakuja. Usitake kutuvuruga, turudi kule tulikotoka.
Haki sawa kwa nani? Haki sawa kwa nani? Kwani ndugu zangu niwaulize, kwani mimi ninavyozungumza namchoma mtu sindano? Namchoma mtu sindano? Maana wakati mwingine hata ndani ya bunge pale nikisimama tu watu wanakimbia kwanza, wanakimbia. Wanasema mashine inasimama hii. Haki. Mtwara wewe. Kwa ndugu zangu nikawaambia kwenye kikao kile kwamba kilichofanyika sijaridhika. Na mimi ni mtu wa busara sana. Sipendi kulumbana lumbana na viongozi wenzangu. Sisi wote ni serikali, tunajenga nyumba moja. Akarudia maneno yale yale mheshimiwa mkuu wa mkoa kwamba bwana, tumempa meya wako wa chama chako. Nikamwambia hayo umezungumza pale sio sahihi, na unajua kwamba sio sahihi. Na kwenye ratiba humu ndugu zangu, ratiba hii inaeleza hivi, niwaambie siwaeleze. Ratiba hii inasema hivi kwamba salamu kutoka kwa mabalozi na wadau mbalimbali. Wa kwanza alikuwa balozi wa Marekani, wa pili balozi wa Msumbiji, balozi wa Uingereza, UNESCO, Trade Aid na mbunge mwenyeji ndio mwisho. Hakuna Wambura, hakuna mbunge mkongwe. Ratiba hii hapa ndugu zangu wana Mtwara. Kunidharau mimi maana yake ni kuwadharau nyie wana Mtwara wote. Ndio mmeniweka. Haki sawa kwa nani? Kwa nikawaambia Mheshimiwa Hasunga akasema hata mimi hiyo concern kweli nimeiona, haukutendewa haki mheshimiwa mbunge, lakini tunaomba utusamehe. Mheshimiwa Hasunga, naibu waziri wa nishati na madini, tunaomba utusamehe kwa sababu hata rais sio mwongozo wake, hata mheshimiwa rais anaheshimu wale ambapo anaenda anakuta mbunge mpinzani anasimama, anamsimamisha, anatoa salamu. Uongo kweli? Sasa kwenye swala la maendeleo kama lile, unataka mbunge asiongee, mbunge mwenyeji. Ni jambo la ajabu kweli, nimesikitika sana na viongozi hawa mimi nawaheshimu sana. Kwa hiyo ndugu zangu niwaeleze, Mheshimiwa Hasunga akasema pale pale, na Mungu ananisikia, akasema hata mimi najua kwamba jinsi gani wewe ulivyokuwa unapambana kule bungeni, unakaa na mimi vikao kila wakati juu ya Mikindani, na hata kuja kwangu hapa msukumo nimeutoa kwa ajili ya kwake huyu mbunge. Anazungumza kwenye kikao kile, tuko mimi, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na wengine pale Odibongo. Haki sawa kwa nani? Kwa hiyo tukamaliza pale, tukasema tusameane, basi tusameane, tukamaliza, lakini bado kilichofanyika sio sahihi kabisa.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.